Leo mbele yako niko na seti hii hapa ambayo ni cake decorating set. Hii seti ni kwa niaba ya mambo ya keki, fanya mapambo na vitu kama hivyo. Sasa seti za namna hii huwa zinazidiana kutegemeana na vitu vilivyoko ndani. Sawa? Kwa hiyo huwa zipo za aina tofauti tofauti. Ila leo nipo na hii na ndani yake kuna kuja vifaa kama hivi hapa. Okay, hivi ni vifaa ambavyo vinakuja kwenye hii seti. Cha kwanza kabisa tuna hii hapa, ambayo hii inaitwa turntable. Hii hapa inaitwa turntable. Na hii ni turntable ya inchi 11. Ya inchi 11. Kwa hiyo ni kubwa sana kwa watu ambao wanatengeneza keki, najua wanafahamu keki ya inchi 11 ni keki kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii raundi, unaweza ukatumia raundi hii au ukaweka kabisa mwishoni. Kwa mtu ambaye anapika keki anajua keki la inchi 11 ni keki aina gani. Ni keki kubwa. Sawa, kuna kuja turntable. Kuna kuja hizi hapa hizi. Hizi zinakuja hizi. Hizi unaweza ukaziita visu, lakini kwa jina lake kamili kabisa zinaitwa spiritual. Ila kama hujui kuitamka kwa Kiingereza sema tu ni visu basi vya kutengenezea keki. Na zinakuja mbili. Nakuja hii yenye shape kama ya nini hapa, na kunakuja hii ambayo ni ya moja kwa moja. Hii ni kwa niaba ya kuchongea keki vizuri huku juu. Sawa? Kuna kuja hizi hapa. Hizi ambazo zinakuja za aina tatu humu ndani. Zipo za aina tatu, ziko tatu. Zipo hizi za meno, zipo za curve na hii hapa. Hizi hapa zinaitwa scraper. Unaweza ukaziita scraper hizi. Kuna kuja scraper tatu. Kuna kuja hizi nini? Hizi nozo. Sawa, zinakuja hizi nozo au icing tips. Hizi unaweza ukaziita icing tips au nozo. Zinakujemo na zipo ngapi? Zipo, ukiangalia hapa kwa haraka haraka, tukiangalia hapa kwa haraka haraka, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 20 na 1 na 2. 22 mara 2 inakuwa kama 40 na 40 na ngapi? 44. Kuna hizi hapa ambazo ni kubwa kubwa, hizi ndogo, hizi kubwa. Sawa, zote ni icing tips. Lakini pia kuna kuja hizi hapa, hizi icing cap hizi ambazo zinakuja hizi kubwa na kuna kuja hizi ndogo. Sawa? Humu ndani kuna kuja hii, ni kwa niaba ya kukatia hii. Sawa? Hii ni kwa niaba ya kukatia. Ngoja nikuonyeshe jinsi ilivyo. Hii hapa. Hii ni kwa niaba ya kukatia. Okay. Kuna hii mifuko ya kujazia nini kwa niaba ya kufanyia sasa urembo. Hii ni mingapi? 1 2. Hii inakuja miwili, lakini kuna hii hapa seti zima, inakuwa na seti nzima kama hii hapa. Sawa, inakuwa na seti nzima kama hii. Kuna kuja hii bomba lile kwa niaba ya kuandikia au peni kwa niaba ya kuandikia. Lakini pia hapa kuna catalog. Hii catalog inakuonyesha namna ya kuanza kuseti hizi hapa. Nilikuwa nimesahau hizi. Kuna kujamo hizi nini za half cake hizi za nini, lakini ambazo haziungui. Hizi unaweza ukaziweka kwenye moto na zisiungue.
Sawa eh? Maana ni za silicone. Hii ni silicone. Sasa hii silicone unaweza kuiweka kwa moto na isiungue kabisa. Zinakujamo ngapi? Moja, moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10 na moja na mbili. Zinakuja 12. Zinakuja 12 na kuna hii hapa ambayo nimekuambia hii ni user manual. Set user manual ambao wanakuonyesha namna ya kuanza, utafanyeje ili kuiweka hapa au kuifunga kwenye hiki. Alafu baadaye wanakuonyesha hipi ndo hipi. Hizi ndo hizi ambazo nimeongelea hizi. Hizi hapa. Ipi ndo hipi hapa ya kutumia, inategemeana pattern na chart inaitwa. Unahitaji kutumia hipi na hipi inachora nini na hipi inachora nini. Sawa? Kuna vitu vingine vichache vichache vya urembo ambavyo hiyo sijui ni kwa niaba ya nini, lakini tutaenda kuangalia huko mbele. Tutaenda kuangalia huko mbele wakati tukianza kufanya tutajua kazi yake ni nini. Sawa? Na kuna kuja hiki hapa kimkasi. Sawa, kwa niaba ya kusawazisha. Sawa. Hii ndo seti ambayo inakuwa na vitu kama hivyo. Lakini hizi seti zimezidiana kama nilivyokuambia kwamba zipo seti nyingine ambazo unakuta zinakuja na vyombo vyake vile, yani yale yale masahani ya keki, ya kuokea keki. Sawa? Unakuta zinakujemo mule. Sasa mara nyingi watu wengi hawapendi kutumia yale masahani ambayo yanakuja huku kwenye hili seti, kwa sababu wengine wanakuambia kwamba hazichelewi kufa, wengine wanakuambia ukipikia tu mara mbili zimeshaharibika. Kwa hiyo wengi ni bora aende zake Kariakoo akanunue zake, au aende sehemu ambao wanauza vifaa vya keki akanunue zake pale. Akishanunua anaenda kununua cha size anayokitaka yeye. So hivi ambavyo vinakuja kwenye hili seti, kwa maana wengine wanakuambia vinakuwa ni vibovu, vikipika mara mbili mara tatu kimekufa. Kwa bora akanunue vile ambavyo vinakuwa vimeshatengenezwa pale, ambavyo vinaweza vikadumu miaka. Kama wewe ni mtunzaji vinadumu miaka. Lakini sema sasa watengeneza keki wengine unakuta anatengeneza keki hata akisafishi unakuta kinakuwa ni ese. Ya, lakini ndo keki haiwezi kukosa kuwa tamu hata kama chungu chake kiko ovyo. Bwana, leo nilikuwa nimekuletea hii set uiangalie, lakini tutaenda kutengeneza keki nzuri sana au tutaenda kupamba keki nzuri sana tukiwekwa hapa hapa Dade. Kama kawaida hapo tunaelekezana vitu, upishi wa vitu tofauti tofauti, pia tunaelekezana update mpya mpya labda za vyombo za nini na nini watu tunazifanya hapa kwenye Dade. Karibu sana. Leo nilikuwa na seti hii hapa ya vifaa vya keki.